Mkurugenzi wa Dar es Salaam Tanzanite TV ndugu Jehoshaphat William ametoa rai kwa waumini wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT lililoko Rusumo wilayani Ngara pamoja na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla ifikapo Oktoba 29, 2025 mtu amalizapo kupiga kura asijihusishe na makundi ambayo huenda yakahatarisha amani ya taifa. Ameyasema hayo leo Oktoba 12, 2025 aliposhiriki ibada katika kanisa hilo. Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa hilo amewaomba waumini kufunga kwa maombi kwa siku 3 mfululizo ifikapo Jumatano hadi Ijumaa kwa ajili ya kuomba amani ya taifa la Tanzania.
Napenda tuongee na ninyi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mtumishi wa Mungu, nadhani ni Roho wa Bwana anaongoza watu. Nimekuta nahubiri katika habari za amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Kuna ujumbe nimeleta, alafu nieleze mambo machache na baada ya hapo nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye atakuwa amepata maeneo hayo anaweza kutusomea mara moja. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni nami na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, kipindi hiki tunaelekea katika uchaguzi, na sisi kama media, lakini pia kama kanisa, tunalo jukumu zito mbele yetu kwa ajili ya kuiombea nchi yetu. Na kama nilivyosema awali ni kwamba nimekuta mchungaji aliongozwa na Mungu akawa anahubiri kwa habari za amani katika maeneo yote. Kwa hiyo mimi pamoja na hayo, katika nafasi hii ambayo nimepata mbele yenu, ni maombi yangu kwenu na kwa Watanzania wote kuweza kuiombea nchi yetu, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi. Naelewa uchaguzi una mambo mengi, lakini hatuachi kuambia kwa sababu katika habari ya safari ya siri ya upendo, ikiwa mtu umempenda lazima umwelekeze katika habari ya kutafuta amani. Na sisi kama media ya Dar es Salaam Tanzanite Online TV, kwa habari ya safari ya siri ya upendo, tumeona tuwahimize watu waumini wa madhehebu yote kuhakikisha tunaiombea nchi yetu amani, hasa katika kipindi ambacho tunaelekea uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa? Hebu nyosha mkono namna hii. Mpigie makofi Bwana na vigelegele. Kama mnavyojua, nchi yetu imetawaliwa sana na vipindi vizuri vya amani. Na hili neno nililosoma, kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, ni neno ambalo lilisomwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa ambaye alitwaliwa Magufuli, kipindi ambacho kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa corona. Wakati anaelekeza Watanzania wote, wakati anaelekeza madhehebu yote, wakati anaelekeza makanisa yote kuja mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu kuhusu corona, alisoma neno hili. Na ninyi ni mashuhuda, mmeona namna Mungu alivyotupigania, kwa sababu watu waliomba na watu walimsikiliza Mheshimiwa Rais wa kipindi kile, wakaomba kwa nguvu zote, na Bwana alitupigania lile tatizo la corona likaisha moja kwa moja. Mpaka leo tunaishi vizuri na tunasali kwa amani. Sababu ya kusababisha mimi niseme kwamba tunatakiwa Msukosuko, hatutapata muda wa kuja kuomba kama tulivyokaa namna hii. Kwa hiyo ndio maana nimewambia tuna jukumu zito. Kinachosababisha hili jukumu liwe zito la kuombea uchaguzi wa mwaka huu ni kwamba kama amani yetu itapata msukosuko, hatuwezi kuwa na muda wa kuja kuomba Mungu namna hii. Mnajua kinachotokea kwenye mataifa mbalimbali, hawezi kupata muda wa kuomba, hawezi kupata muda wa kusali. Lakini sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu hakuna amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa amani hii tusiichezee hata kidogo. Jukumu letu kama kanisa ni kwenda mbele za Mungu kumwomba kwa nguvu zote, na imani yetu ikiwa inamwelekea Bwana kwamba atafanikisha jambo hili na uchaguzi utaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo maombi yangu kwenu kama mkurugenzi wa Dar es Salaam Tanzanite TV, lakini maombi yangu kwa Watanzania wote. Nitoe rai kwa watu mlioko hapa na wale ambao mtafanikiwa kufikia na ujumbe huu, ikiwa ni kwa Watanzania wote. Kuna watu wameshakuwa na mawazo mbalimbali. Kama ni mtoto wako, kama ni ndugu yako, kama ni rafiki yako, mkanye na umuonye. Kama atakwenda kupiga kura, apige, amalize, aendelee na shughuli zake. Asijiungamanishe na mambo ambayo hayafai. Sisi kama media tumepewa jukumu hilo kwa ajili ya kuhakikisha habari zinawafikia Watanzania na watu wote waweze kusikiliza, watembee katika njia hiyo. Ni mtoto wako, ni rafiki yako, ni ndugu yako, kamwambia akapige kura, akimaliza aendelee na shughuli zake, asijiungamanishe na mambo ambayo yatamweka katika hatari. Baada ya hapo, amani hiyo ikapata msukosuko.
Na habari hizi ambazo amezizungumza juu ya maombi, nadhani nimetangulia kuzungumza kwamba maombi ni muhimu. Kwa kanisa letu la FPCT tumeweka ratiba ya maombi ya siku 3 kwa kila mshirika muumini yeyote kuomba ndani ya siku 3 kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani. Nimewaambia lini na lini? Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni maombi kwa ajili ya kuitakia amani nchi yetu ya Tanzania ili amani yetu endelee na isivurugike. Amen. Tukimwambia Mungu, tukimuita Mungu, naamini kwamba Mungu atasikia